Tunaendeleza ujenzi wetu. Na kabla ya kujenga uwanja lazima uwe na infrastructure. Mwezi wa 12 mimi kama CEO nilisafiri nienda Doha. Nilikuwa na mkutano maalum pale na CAF, tumezunguka. Mwezi wa pili mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu amezunguka kaenda Uturuki kuangalia viwanja. Tumeshapata costing. Mwezi uliopita tumeshakamilisha drawings kama club. Na tunajua tukimaliza msimu tutatangaza kile ambacho Simba inaenda kuijenga. Tunahitaji kukamilisha hostel zetu, tunahitaji kukamilisha our full infrastructure kabla ya kuanza ujenzi wa uwanja. Na hii program kupitia Azam TV na Azam Pay wanatuwezesha. Na hii ni campaign maalum ya kuendeleza ujenzi wa Simba. Sisi tunawashukuru sana Azam TV kama media partner kuwekeza. Hii ni uwekezaji na kuonesha umuhimu wa kuendeleza vilabu vyetu. Leo hii najua ni aibu kwa sisi sote, tungependa leo Yanga na Simba tuwe na our own infrastructure. Tungependa kuona wakina Mamelodi na Al Ahly wanatutembelea, wana camp kwetu, but kwa sasa hatuna infrastructure. Ndio maana hii campaign ipo. So ningependa wanasimba wote, na Ahmed ataendelea zaidi, ningependa wanasimba wote upige kura. Kura zenu zinaenda kwenye ujenzi wa miundombinu ya klabu yetu. Hii ni project muhimu sana. Kama tunataka mpira wa Tanzania iendelee, vilabu vikubwa na vilabu vyote zinahitaji infrastructure. Na upande wa Simba tumeamua hela zote zinaenda moja kwa moja kwenye ujenzi, na ningependa Azam walivyosema itakuwa transparent, process iko wazi. Leo unaingia kwenye Azam TV unaona kura zinaendeleaje, kuna shingapi imekusanywa. Pia ukiingia kwenye website ya Simba utaona kuna shingapi imekusanywa. Na kila week Azam ni partner, kuna Yanga TV na Simba TV, na kila week vilabu itakuwa natoa ufafanuzi. Wiki hii tumefanya hivi, wiki hii tumefanya hivi, hela zinaenda hapa, tumefika stage hii. Na utakuwa unaona msemaji wetu anatoa ufafanuzi, leo tumefika hapa, tuko na contractor, tunafanya hivi, tumefika shilingi kadhaa. Ndio maana ya partnership na Azam TV. So tunashukuru sana Azam TV kwa ushirikiano na Azam Pay na initiators ya hii campaign AgriInfo. Tunaendeleza, tumeamua tunaweza. Phase 2 ni nani zaidi? Asante Azam TV na Azam Pay kwa ushirikiano, na tungependa kuona hivi karibuni tunapoingia kwenye Charity Shield unatoa status tumefika wapi. Tunapoanza msimu unatoa status tumefika wapi. Ukubwa wa vilabu vyetu sio tu kwenye matokeo ya mpira. Ukubwa sio tu kwenye usajili. Ukubwa wa vilabu ni miundombinu. Ukubwa wa vilabu ni commercial growth. Unaona sponsors zinaongezeka, unaona infrastructure inaongezeka, unaona partners mbalimbali in kind wanaongezeka, ikiwemo Azam. Asante Azam TV.
Hii microphone iende sasa kwa Ahmed Ali. Na nikumbushe tu kwamba kilichotuleta hapa ni nani zaidi. Yale ya mpirani tunayaacha mpirani. Sasa hivi tunaongea biashara, jinsi gani ya kuinua klabu zetu, jinsi gani ya kuinua miundombinu zetu, jinsi gani ya kukuza soka letu la Tanzania, si ndio?
Wao wameanza na mikwara. Sasa nikae hapa hapa au nami hapa kwa sababu mic ziko kule.
Yes.
Hapa wanakusikia au?
Mic hazinisikii.
Yeah, we can shift.
Yaani wewe unataka microphone nyingi.
Niongee mwenyewe.
Msemaji wa kimataifa jamani. Msemaji wa CAF.
Bismillah.
Bismillah.
Jamani, habari za asubuhi. Nimefurahi mmekuja kwa wingi.
Ni ishara ya kwamba jambo hili ni kubwa na jambo hili mmeliheshimu. Na ili tupige hatua kwenye kila jambo la kimaendeleo ni lazima heshima iwepo. Jambo letu la leo ni la tofauti kidogo ambalo linahusiana na maendeleo halisi ya vilabu vyetu vikubwa hapa nchini. Na Simba na Yanga zinavyopiga hatua ndipo ambapo mpira wa nchi unapiga hatua, lakini vile vile vilabu vingine vinapiga hatua. Hii leo timu ambayo inapanda daraja ama timu ambayo inaanzishwa haiwezi kuwa na kiu ya mafanikio ya kutengeneza vitu vyake kwa sababu hawana pa kuiga. Wakiwaangalia wakubwa wa nchi kwa maana Simba na Yanga, wanawaona wanakodi viwanja mpaka leo, wanawaona wanakodi hostel mpaka leo. Kwa hiyo hata na wao wanakuwa hawana mfano mzuri wa kuiga, kwa hiyo na wenyewe wanasalia kuwa pale pale, na matokeo yake mpira kwa ujumla unadumaa. Tumeshapiga mark time muda mrefu kwa zaidi ya miaka 87, kwa zaidi ya miaka 86, bado tuko pale pale. Hivi sasa tumechukua mwenendo mpya kuhakikisha kwamba vilabu hivi viwili vinapiga hatua kutoka hapa tulipo tunakwenda mbali zaidi. Ushindani wetu, ubishi wetu unasalia kwenye dakika 90 za uwanjani, lakini linapokuja swala la kimaendeleo ni lazima tuwe na common interest, lazima tuwe na lugha moja ili Yanga asonge mbele na Simba asonge mbele. Hii ni Nani Zaidi? Ni mfumo wa mashabiki wa Simba na Yanga kutunishiana misuli kupitia michango ya kifedha. Tumeshapiga sana kelele zenye kuumiza masikio. Hivi sasa tunahama kwenye kelele hizo za kuumizana masikio zenye kukausha koo, tunakwenda kupiga kelele za kifedha. Kitaalamu unaweza kusema ni monetary noise, yani ni kelele ambayo inahusisha fedha, na fedha hizi moja kwa moja zinakwenda kwenye maendeleo ya kila klabu ambapo itaamua kuwekeza. Sisi kama Simba, tayari amezungumza hapa CEO, fedha hizi moja kwa moja tunazipeleka kwenye utengenezaji wa miundombinu ambayo iko pale Bunju. Awali tuliwaambia kwamba tunahitaji kujenga uwanja, lakini kujenga uwanja inakuwa ni phase ya tatu. Phase ambayo tuko nayo hivi sasa ni kuendeleza pale Bunju, tuwe na hostel zetu wenyewe, tuwe na gym zetu wenyewe, tuwe na ofisi zetu ambazo makocha wetu watafanya shughuli zao pale pale. Lakini kama haitoshi, tunaongeza training facility nyingine pale katika uwanja wa Bunju. Sasa ukitazama tu kwa mwaka mmoja Simba tunakodi, tunalipa hostel zaidi ya milioni 200. Maana yake ni kwamba kama tunakwenda kujenga hostel zetu wenyewe, tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kuokoa kiasi kikubwa cha fedha ambazo tunalipa kodi. Lakini hivi haiwezekani tukafanikisha huko pasina mashabiki wa Simba kujitokeza na kuunga mkono kampeni hii ambayo imeanzishwa na wenzetu wa Azam TV. Sisi kama klabu, kama taasisi, tumeshafanya mbinu nyingi za kukusanya fedha kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu. Tuna kadi za wanachama, lakini out of washabiki milioni 20 wa Simba, wanachama ni 10,000 tu, na wenyewe hao kulipa kadi ya wanachama ni changamoto, ni mpaka mkutano mkuu ufike ama mpaka uchaguzi mkuu ufike. Sasa 1,000 tu kuipata kwa mtu inakuwa ni changamoto. Lakini vile vile tukaona pengine hii fursa ya wanachama inawanyima watu fursa, tukaanzisha kadi za mashabiki kwa kushirikiana na wabia wetu Equity Bank. Lakini vile vile mwitikio umekuwa changamoto, ni mashabiki wachache ambao wamejitokeza kuchukua kadi za mashabiki. Tukaja na tumeamua, tumeweza, alhamdulillah, tumekusanya kiasi cha fedha shilingi milioni 60, lakini bado kwa miradi ambayo tunakusudia kuifanya milioni 60 haitoshi kutimiza malengo. Sasa hivi tumekwenda kuboresha zaidi. Tunashirikiana na wenzetu Azam TV ambao ni partners wetu, wao sasa wanakwenda kusimamia mchakato huu. Sisi kama club mambo ni mengi, mnakuta mnaanzisha kampeni ya tumeamua tunaweza, lakini badala yake hapo kuna mechi za ligi, kuna michuano ya CAF, kuna Azam Sports. Kwa hiyo focus inahamia huko, mnasahau kile ambacho mmekianzisha. Lakini hii kampeni ya Nani Zaidi manake ni kwamba Itakuwa na watu special kwa ajili ya kuisimamia, na watu hao ni Azam TV, Azam Pay pamoja na Agri Info. Kwa sisi kama Simba, jukumu letu itakuwa ni kuendelea na shughuli nyingine za kutafuta kocha, za kuwasajili wachezaji bora, za kwenda kwenye mashindano, alafu hawa wabia wetu wenyewe wanaendelea na kukusanya michango. Mwisho wa siku wanatuletea mzigo ambao umekamilika, tunakwenda kufanya project zetu. Kwa mimi niwaambie wana Simba ya kwamba hii ni fursa yetu sasa muhimu. Siwezi kusema ni fursa ya mwisho, lakini ni fursa muhimu kwa ajili ya kwenda kutimiza malengo ambayo tumeyakusudia. Haipendezi, haina maana, haitii faraja hata kidogo. Mpaka wa leo Simba tunakodi kila kitu. Umefika muda Simba wa kumiliki vitu vyetu. Na vitu tunamiliki vipi? Ni kwa ninyi wana Simba kutokeza kwa wingi, kuchangia kupitia kampeni hii na hatimaye tufanikishe malengo yetu. Na sisi inakuwa sio wa kwanza kwa maana ya mashabiki kuchanga fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya klabu yao. Tarehe 29 mwezi wa 4, mashabiki wa Manchester kupitia Manchester United Fans Forum walifanya kikao pamoja na viongozi. Moja ya jambo ambalo wamelipendekeza ni kukarabati uwanja wa Old Trafford. Hao ni mashabiki. Sasa shabiki wa Simba, unaona tabu gani kuchangia ujenzi wa Bunju Complex? Unaona shida gani kuchangia ujenzi wa hostel? Kama Manchester ambao tunafahamu familia tajiri ya Glazer ndio wanamiliki klabu, lakini wanachangisha fedha, wanaandaa mpango kwa ajili ya kukarabati Old Trafford. Sisi ni kina nani tusichangishane? Kwa hiyo huu ni wakati wetu wana Simba, na sisi niseme tu kwamba hatutarudi nyuma. Hizi fedha niwahakikishia kwamba hatuchangishi kwa ajili ya kula, hatuchangishi kwa ajili ya kulipana mishahara. Hizi fedha ni kwa ajili ya kutengeneza miundombinu, vitu ambavyo vinashikika, vitu ambavyo vinaonekana, ni tangible, kitu ambacho tunakwenda kukifanya. Na kama ambavyo wamesema watangulizi wangu ni kwamba hii itakuwa very transparent. Kwa hiyo kila kiasi ambacho kitapatikana tutawaambia Azam TV tupeni hiyo hela, tunakwenda tunanunua tofali, na siku ya kununua tofali na kwenda kuziweka pale Bunju itakuwa live na wanasimba wote mtakaribishwa, mtashuhudia. Kwa hiyo kila mchakato ambao tutaufanya kwa ajili ya kudevelop pale Bunju, kila mwanasimba atahusishwa na kila mwanasimba ataona na kila mwanasimba atashuhudia fedha yake ambayo ametoa imefanya kitu gani pale Bunju. Tunaamini kabisa hadi kuanza kwa mwaka unaokuja tutakuwa tumeshafanya kitu pale Bunju kimeonekana, lakini hakitaonekana bila wanasimba kufanya kile ambacho mnatakiwa kufanya, kwa maana ya kuchanga. Maelekezo namna ya kuchangia, namna ya kuparticipate yanatolewa kupitia Azam TV, na sisi kupitia peji zetu za klabu tutaendelea kupush, kuwahamasisha ili tuweze kuchangia. Lakini kama haitoshi, haya ni mashindano, tunashindana sisi na kina Yanga, na lazima sisi waandishi wa habari tushikane mkono ili tuendelee kuvisaidia hivi vilabu. Criticism ni nyingi sana kutoka kwenu. Mmekuwa mkisema miaka yote hawana maendeleo, hawana mifumo rasmi, viongozi bla bla nyingi. Sasa umefika muda, tumepata njia sahihi, tumepata mfumo mzuri wa kuviendeleza hivi vilabu. Basi tokeni kwenye upande ule wa kulaumu, tuungane kwenye upande huo kutusapoti na hatimaye tufikie malengo ambayo tumeyakusudia. Baada ya kusema hayo, kuna kitu nimesahau?
Perfect.
Nimaliza eh? Bwana, asanteni sana.
Mwandishi wa habari anajulikana.